Esioni Ntutule Kijalo ni mwenyekiti wa mtaa Majengo katika kata ya Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Mnamo siku ya Jumatatu majira ya saa 3 asubuhi nikiwa katika shughuli zangu za kilimo nilipigiwa simu na mjumbe wangu katika eneo ambalo ndiko tukio hili lilikotokea, akinitaarifu kwamba katika eneo hilo kulikuwa kumetokea mtu kufumaniwa. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu nilimwahidi kwamba ningefika mapema, japo eneo lenyewe lilikuwa mbali kidogo na nyumbani hapa ambako nilikuwa shambani huko. Kwa hiyo majira kama saa 5 nilikuwa tayari nimesharudi na kuelekea sehemu ya tukio. Nilipofika mahali pale nilikuta msongamano mkubwa sana wa watu. Nafikiri zaidi ya watu 50 na kitu hivi ambao walikuwa wamezunguka pale kwenye nyumba hiyo ambapo jamaa alikuwa amefumaniwa. Kwa hiyo nilipofika pale nilikaribishwa ndani na kuwatambua hao watu ambao tayari walikuwa wameshafungiwa mle ndani, kwa maana ya mfumaniwa na aliyefumania, wote walikuwa mle ndani. Taarifa za awali nilizozipokea kutoka kwa mlengwa ni kwa alitoa maelezo yafuatayo kwamba jana yake sasa, ambayo ilikuwa ni Jumapili, anasema majira ya saa 4 usiku akiwa katika maeneo pale nyumbani, lakini sio nyumbani, alikuwa amekaa pembeni. Anasema alimuona huyo kijana ambaye sasa ndo alikuwa anamfumania akiingia kwenye chumba cha mke wake. Na kwa sababu hao wanandoa tayari wanakaa vyumba tofauti, chumba chake kiko pembeni, mama anakaa chumba na sebule, mwanaume anakaa chumba kimoja ambacho kinajitegemea kwa nje. Kwa hiyo anasema alipoingia huyo kijana, alichokifanya huyo mwenye mke sasa, alichukua kufuli kwenye chumba chake akafunga kwa nje mlango kwenye chumba cha mke wake ambako tayari yule kijana alikuwa ameshaingia mle. Kwa hiyo amefungia kwa nje. Na kwa sababu ilikuwa usiku, anasema kilichoendelea, yeye aliamua kulala, kuingia kwenye chumba chake na kulala mpaka asubuhi saa 12 ndipo alipochukua hatua ya kwenda kwa huyo mjumbe wangu kutoa taarifa kwamba kuna mtu ameniingilia kwenye mji wangu. Ndipo sasa huyo mjumbe alipoanza kutawanya hizo taarifa. Nilipoendelea kumhoji ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, ndipo akatoa taarifa kwamba ni muda karibu wa miezi 7 kuanzia mwezi wa 5 mwaka jana hawako pamoja, manake hawakai chumba kimoja na mke wake. Ndipo walipotengana kwamba mke anakaa chumba na sebule, yeye anakaa chumba kimoja cha nje. Sababu za kufanya hivyo ni kwamba tu katika ndoa yao hawajakaa vizuri. Kwa alisema wamesha kuwa na maisha hayo ya kukaa tofauti kwa muda karibu wa miezi 7 hivi. Kilichoendelea pale, ilibidi wapigiwe simu ndugu zake huyo kijana ambaye alifumaniwa. Kwa bahati nzuri alikuja babake mzazi na huyo kijana aliyefumaniwa kutoka sehemu moja inaitwa Mlangali. Alipofika pale ndipo sasa mazungumzo ya upatanishi yalipoanza, kwa sababu mlengwa ambaye ndio Mwanjoka aliyefumania alisema hahitaji kuchukua hatua nyingine yoyote ile isipokuwa tukae kindugu tuzungumze. Kwa hiyo tulikubaliana naye kwamba maadamu mlengwa unataka mazungumzo, mzungumze, mpatane, basi halina shida. Kwa hiyo kilikaliwa kikao pale na mazungumzo yakaanza, na mlengwa akakiri kwamba kweli nimefanya kosa hili kuingilia nyumba ya mtu, na akakubali kwamba yuko tayari kulipa. Kwa hiyo mazungumzo yaliendelea, akawa Mlengwa amemwambia alipe 800,000, lakini aliendelea kujitetea kwamba hizo hela hawezi kuzipata. Mwishowe walikubaliana kwamba alipe 400,000. Hiyo ndio walikuwa patano maazimio yao ya mwisho, wakubaliana kwamba alipe 400,000, na huyo mzee sasa babake na huyo kijana aliahidi kwamba hizo 400,000 angezilipa Jumatatu. Ilikuwa siku ya Jumatatu, hasa aliahidi kwamba mpaka Jumatatu atakuwa amepata hizo 200,000 za kwanza, alafu awamu ya pili amalizie 200,000, jumla 400,000. Kwa ujumla hali ilikuwa hivyo. Pale tulitawanyika baada ya mapatano hayo, basi walengwa wakaondoka na wahusika wakabaki kwenye mji wao. Kwa kweli siwezi kujua umri wao, lakini sidhani kama mama anazidi miaka 25, sidhani. Atakuwa yuko chini hapo. Ila mwanaume atakuwa yupo kwenye 30 na kitu. 35, 30 hapa katikati na yeye.
Na huyo aliyefumaniwa mwanaume aliyeingilia mji wa mwenzake?
Yule anaonyesha ni kijana zaidi, anaweza kawa na miaka 28 mpaka 30. Atakuwa anacheza hapo 28 mpaka 30.
Ndio. Kwa matukio kama hayo inakuwa ni ngumu sana swala la mwanaume kuja kusamehe tu kawaida nini. Kitu gani ambacho kilimfanya mtu aliyefumania huyo kijana aliyefumania kusamehe, yani yaishe na ilipe tu faini basi? Nini kilifanya mpaka ikawa hivyo, kama wewe mwenyekiti na ulikuwepo kwenye kikao cha upatanishi?
Kimsingi yule mtu matamshi yake aliegamia sana kwamba yeye ni mcha Mungu. Ndio kauli ambayo alikuwa anaisema alipokuwa anahojiwa na watu kwamba ni ujasiri gani ulioutumia wa kumuona mtu anaingia ndani ya nyumba alafu ukachukua kufuli na kufunga nje. Kwa hiyo kauli yake aliyokuwa anasema ni kwamba yeye ni mcha Mungu, anamuogopa Mungu. Kwa hiyo ndio maana aliamua tu kwamba mfungie huyo ndugu ili kesho wafikie mwafaka katika mazungumzo. Ndio ilikuwa kauli yake huyo mtu.
Kama mwenyekiti na ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kitongoji, ndio unasimamia ulinzi na usalama. Swala kama hili huwa lina mwendelezo wa kulifuatilia usalama wa pale ukoje, sababu tukio kama hili kutokea, unawezekana mtu anapale anasema nimesamehe, ila anakuwa na kinyongo ndani ya moyo tuseme. Kwa hiyo je, umejaribu kufuatilia kwa sasa hivi wanaishije pale, je, wako sawa au bado pana shida?
Pale mahali bado pako salama sana. Pako salama sana. Hata wenyewe baada ya siku kama mbili walifika hapa nyumbani kunieleza kwamba mwenyekiti, tunaendelea vizuri, japo maagizo ambayo tulimwagiza mwanaume atekeleze, maagizo ya kuhudumia ile familia, maana ilionekana kwamba mama hapati mahitaji. Kwa hiyo baada ya kumaliza hilo swala tulimwagiza mwanaume aanze kumhudumia mama. Kwa hiyo baada ya siku kama mbili walikuja hapa, lakini mama akatoa maelezo kwamba bado mume wake hamuhudumii. Lakini tulichogundua kwamba uchumi pia unamsumbua. Uchumi ni tatizo, kwamba yule mtu hali yake kiuchumi ni duni. Kwa hiyo inawezekana nayo ikawa sababu ya kutotoa huduma pengine. Na jambo la pili kwamba ni mnywaji sana wa pombe. Hilo nalo pia linamwathiri yule mtu, kwamba akili yake sana imeegamia kunywa pombe. Kwa hiyo inawezekana hata akipata shilingi 100, 200 anazitupa kwenye pombe kuliko kuhudumia familia.
Ndio, na wao wenyewe labda wana kwenye familia yao ina watoto au wako tu wenyewe wawili?
Wana mtoto mmoja. Wana mtoto mmoja.
Labda mwenyekiti, sasa tutaka kufahamu tayari makubaliano yamesema kwamba ile familia ambayo kijana ambaye alifumaniwa walipe kiasi cha pesa cha shilingi 400,000. Taratibu zinasemaje upande wa serikali ya kitongoji? Je, zile pesa sasa shilingi 400,000 ambazo zitatolewa zinakwenda wapi ama zitafanya nini? Na je, kama serikali ya kijiji ina hatua gani ambazo inazifanya?
Kimsingi hiyo faini inamlenga moja kwa moja mlengwa. Wala serikali ya kitongoji haihusiani tena na hiyo hela. Serikali ya kitongoji swala ni kuwapatanisha hao watu.
Akisema tunataka kupatana, basi wanapatana. Akisema lipe hicho kiasi kidogo, kinamlenga moja kwa moja mlengwa. Akishatoa manake anayechukua hizo hela ni huyo mlengwa ambaye jambo hilo linamuhusu.
Kama kuna mambo mengine ambayo mlimpa maelekezo ayatekeleze ili mambo yasije yakajirudia tena, kama kuna makubaliano yote ambayo mliingia naye mlengwa mwenyewe ambaye alifumania.
Makubaliano kwamba labda
Yaani hapo wakati unaeleza, si ulisema kwamba walikuja hapa kwako wakwambia kuna vile vitu ambavyo mliwaambia wafanye, kwamba bwana yule bwana bado hajaweza kuvitekeleza kwamba kuhudumia familia. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo labda mliwaambia kwamba labda mliwaambia bwana kuhudumia familia, fanya hiki fanya hiki, hivyo vitu kama hutojali utatueleza pia.
Aha, ni kweli kwa sababu mama alitoa maelezo kwamba ndani hamna kitu.
Yeah.
Tulimwambia jitahidi atafute debe moja la mahindi kama kianzio, atafute hela ya mboga, kwa sababu mama tayari alikuwa ameshaonyesha kwamba mle ndani hamna kitu. Na kwa sababu sasa tulikuwa tumeshawapatanisha kwamba sasa muendelee kuishi kama mke na mume, tulimwagiza atafute debe la mahindi, atafute na hela kwa ajili ya kununulia mboga. Na yeye alikubali kwamba atatekeleza, lakini mpaka siku mbili zinapita mama anatoa taarifa kwamba hakuna kinachoendelea. Hiyo hali ndio hiyo.